Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Leo katika kuperuzi kwangu huku na huko ili kujua yaliyoko duniani, nikakutana na Bwana Johnson. Ametajwa kuwa ni mwigizaji nambari 1 kwenye ukwasi mwaka 2020. Bwana Johnson ni maarufu sana kwa jina la The Rock. Kama ilivyozoeleka, ukwasi wake pia unachangiwa na mikataba ya matangazo kutoka katika makampuni mbalimbali duniani. Kumbe ukionekana unaweza kuonekana zaidi. Naam, ni The Rock. Forbes wao tayari wameshataja. Orodha ikaendelea mpaka mwisho. Mchekeshaji ni mmoja tu ambaye na yeye ni wa Marekani ya Kaskazini. Basi nikakumbuka harakati za Bwana Charles Chaplin, maarufu kama Charlie Chaplin. Yaani dunia yote hii inafahamu vyema harakati zake akiwa mbele ya kamera. Yaani hapa Bwana Mr. Bean hana ubavu kabisa. Charlie Chaplin bila shaka angelikuwepo hadi leo, basi angeshinda tuzo nyingi sana. Pengine hata Joti na Masanja na wao wangepata. Utamsahau vipi na Kingwendu Kingwendulile, ambaye zama zake na yeye alikuwa ni mwamba hatari. Ya dunia hii ni mengi sana. Haya basi, mfikirie na Senga na miondoko yake ya uongeaji wakati anaigiza. Hivi Eric Omondi wa Kenya anaweza kumshinda Ticha Mpamile wa kule Uganda? Yaani kila mmoja ni bora katika uwanja wake. Lakini wote hao huenda wakawa ni sawa na Charlie Chaplin mmoja tu. Haya, twende mbele sasa. Sinema za Charlie Chaplin sasa hurushwa kila Jumamosi katika kingamuzi cha Azam. Licha ya kwamba aliyatenda miaka mingi sana iliyopita, lakini ufalme wake katika tasnia hii unadhihirika wenyewe ya kwamba alikuwa ni mtu mahiri sana kwa pale alipopamudu. Tarehe 26 Juni mwaka 1943, wananchi wa Uingereza walipigwa na butwaa sana pale walipomuona Charlie Chaplin akitwaa jiko ambalo kwa kweli kwa zama zetu hizi vijana tungezidi kupondwa tu ya kwamba hatuna nguvu, eti mpaka wazee wanaamua kuwachukua vijana wenzetu. Yaani hata kama wenye nguvu zaidi wakiwepo, ila akitokea mdhaifu mmoja tu, basi kelele nyingi tu ya kwamba vijana wa sasa hawawezi kitu. Basi wazee huibuka na kujitwalia majiko ya ngali machanga kabisa. Ila wangoni hapa hatuchuji. Lakini wacha kabisa kibwagizo hicho. Charlie Chaplin akiwa na umri wa miaka 53 alifunga ndoa na binti Ona Neil. Wakati wanafunga ndoa hiyo, binti huyo alikuwa na umri wa miaka 18 tu. Walitofautiana kwa miaka 35. Hapa kwetu Afrika utasikia tu nukuu nyingi sana kuhusu ndoa kama hizi. Utasikia tu minong'ono, yule binti kafata pesa yule. Hutakosa kuwasikia wale wajuzi wa lugha wakisema, when the subject is money, a woman is powerful than a devil. Da, yani wahenga wa Kiingereza wana mengi sana. Basi Bwana Charlie Chaplin alipohojiwa akasema, I have the good fortune to have married to a wonderful wife. I wish I could write more about this, but it involves love.
Unperfect love is the most beautiful of all frustration because it is more than one can express, kwa mujibu wa mtandao wa Pinterest. Akafunga mjadala na kuondoka zake na jiko lake. Hapa kwetu Afrika utasikia hela ndiyo nguvu za kiume jamani. Vijana tafuteni hela. Nukuu zingekuwa ni nyingi sana. Ungesikia tu hatimaye Bwana amejibu maombi yangu. Tena mwingine angelisema hela ndiyo kila kitu. Ni kweli jamani? Hebu nipeni majibu hapa. Ingelikuwa Charlie Chaplin ana umri mdogo kuliko mke wake, basi nukuu pia zisingekosekana. Nukuu za hapa kwetu Afrika zinafurahisha sana na muda mwingine pia hukera, lakini inategemea tu na wakati na hali ya mtu. Ufalme wa Charlie Chaplin katika uchekeshaji bado unaishi hata sasa, maana alifariki mwaka 1977. Katika uhai wake amefanikiwa kunywa kahawa na watu wengi sana mashuhuri ulimwenguni, akiwemo mwanahesabati mashuhuri wa Marekani Bwana Albert Einstein na mpigania uhuru wa India Mahatma Gandhi. Albert Einstein kwa asili yeye ni Myahudi. Katika miaka mingi sana iliyopita, Wayahudi walipata kuishi maeneo ambayo sasa ni sehemu ya Lithuania, Ujerumani na Poland. Hivyo haishangazi Ujerumani kuwa na vitimbi dhidi ya Wayahudi, hata kuamua kuunda gereza kubwa sana na hatari zaidi. Ni gereza la Auschwitz, ambako Wayahudi wengi walitendewa vibaya sana na wanajeshi wa Ujerumani chini ya Adolf Hitler. Einstein aliwahi kukumbana na ubaguzi mmoja hatari sana. Uvumbuzi wake wa awali ukaitwa Jewish Physics, yani fizikia ya Kiyahudi. Ndipo alipoamua kuhamia Marekani. Umahiri wa Albert Einstein ukanawiri na kuwa ni mtu mashuhuri sana duniani. Naam, kwa umashuhuri yule ilikuwa ni rahisi tu kuonana na Charlie Chaplin. Sasa linganisha na ndoa za hapa kwetu Afrika. Yaani hapa kuna maajabu na ya kushangaza sana. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.